Mnahitaji
Hii Simba wanasema mbovu hii. Wanasema Simba sijui inaungana ndio inaenda kumuua Yanga.
Marefa hayo ni wa nje au wa humu ndani?
Nasema hivi hatutaki wa nje au humu ndani. Na ole wake refa akisema tu kwamba ati anaipendelea anapindisha, nitakalo mkuta atajua yeye mwenyewe. Safari tumekuja kivingine kabisa. Uone Simba ni mpya, Simba inasafishwa. Wachezaji wengi wapya, wale wa zamani hatuwataki tena, tunataka wapya. Tunaelekea sasa hivi kwenye usafi ndani ya Simba.
Pombe bado yumo lakini.
Wao hawana shida. Nasema tunaelekea kwenye usafi. Kwa tarehe moja naona mbali. Sasa utajiuliza katikati ya matatizo mimi najisifia hivyo ustuki. Na kuna wana Simba wengine watasema huyu anaongea tu, naongea tu.
Kwamba unawezekana kuna kuzungumza.
Wao hata amini wanaona matatizo haya yako hapa, si kuvutana huku. Huku kuvutana ndio kunaenda kutengeneza. Maharage yanavyorukaruka sana ndio anaelekea kuiva.
Kuna wengine wanaomba pengine tarehe zingesogezwa kidogo za kucheza na
We hivi hivi. Kwani Yanga imeimarika? Yanga kawaida mno.
Yanga kawaida mchungaji.
Yanga kina Dube? Ah, mna kitu. Kuna mwingine sio anamuita Gwe, sio anamuita nani?
Kuna mchezaji mmoja kasharudi ambaye mlikuwa na
Jamaa ile bonge ile. Limeenda hewani ile.
Mzize. Kashapona mchungaji.
Sasa tunagusa pale pale 100,000. Tunagusa pale pale.
Bwana.
Sasa tunagusa pale pale nga anarudi tena.
Kuna Depu.
Ndio kwa nasema ile bonge ile jamaa hilo. Huyo jamaa anakumbuka Mulinga. Huyo anaitwa nani? Depu.
Depu.
Ndio anakumbusha Mulinga vile vile.
Bwana. Lakini anatisha.
Ah, hata Mulinga alikuwa anatisha. Kumbusha Mulinga. Yanga sasa wachezaji wanawatoa wapi? Unajua kuna mwingine aliondoka yule South Africa, alikuwa anacheza ligi ya South Africa, alikuwa anaitwa nani?
Nani?
Bonge naye.
Gwede au nani?
Acha Gwede. Bonge hivyo anamuita nani sijui. Huyo alikuwa kwenye usajili kaondoka dirisha hili.
Kutoka wapi?
Alitoka alicheza ligi South Africa akaja Yanga. Bonge hivi.
Bonge. Au Ikangalombo.
Si ndio hao. Yanga sio wanatoka wapi wachezaji?
Lakini mchungaji.
Wanakuwa kama bonge hivi. Kama bonge.
Lakini mchungaji, nataka tuongelee Yanga hii ambayo sasa hivi wapo wanadai kwamba wanataka waende robo finali mchungaji, Young Africans katika michuano ya klabu bingwa. Unaitazamaje Yanga? Ni kweli inaenda ambapo nakwambia wanapita hii.
Kwanza, unajua Yanga kabaki na mitihani. Unajua Yanga na bahati mbaya na mechi za kimataifa. Hata jamaa mmoja aliniambia sijui Yanga mechi za kimataifa sijui anamlishaga kitu gani. Ah, zinamsumbua kweli kweli. Wewe niambie. Yanga alikuwa kwenye level nzuri ya kwenda. Simeelewa? Hata sikaweje mechi iliyopita akatoa sare akafungwa.
Alifungwa na Farabati
Alifungwa. Yaani Yanga ndio shida yake ndio hiyo. Kuna kipindi Yanga alikosa, alikuwa na pointi 8, alishindwa kwenda hivyo hivyo makundi kama kwa mwaka juzi.
moja
Pointi moja hivyo hivyo. Yanga sio na bahati mbaya, yani wanahitaji maombi nao. Yanga wanahitaji kuombewa kwa ujumla. Sasa wewe angalia, leo hii calculator imekuja tena kwamba hivi Rabat na National, Rabat amfunge National.
anaenda kufungwa, anasema wenyewe
Sikiliza kitu. Alafu huyo Rabat akifungwa na National asifungwe goli zaidi ya ngapi? Ya mbili?
zaidi ya mbili, anafungwa goli moja.
Zaidi ya mbili. Moja tu. Kwa kifungo moja Yanga haendi.
Ina maana akifungwa mbili ndio Yanga anaenda.
Akifungwa moja Yanga haendi. Unaona hesabu hizo?
Labda Yanga ashinde tatu.
Yanga naye Mwarabu hapo ana uhakika sema atamfunga. Umeona atamfunga. Sasa kinachotokea Yanga hapa anaweza kashinda, alafu kule jamaa akatoa sare. Vile vile alivyoshindwa kwenda safari ile. Vile vile goli moja au pointi moja. Yaani kinachotokea kule FAR Rabat na National ni wapinzani. Umeelewa? Ngoma ile inaweza kaenda mpaka dakika 90. Alafu kashindwa kupata mshindi. Alafu Yanga huko akawa tayari majikokomea akashinda. Alafu Yanga asiende. Hiyo ndio shida inapokuja. Ama Yanga huko akashinda. Ama kule National akashinda goli moja. Umeona? Akishinda goli moja, Yanga huko akishinda Yanga anaenda
Yanga na malengo ni kufunga goli tatu hapa.
tatu. Ah, bwana bwana.
Ndio malengo, yani kwamba iwe akifunga hata mbili, yani lengo ni kufunga goli matatu.
Akifunga hata mbili aendi. Ah, bwana we. Kumbe ni mtihani huo.
Ndio mtihani.
Yanga haendi.
Na wanakuambia wanacheza mechi mbili wakati mmoja. Wanacheza na mechi ya Misri na mechi ya huku.
Ah, lakini kwenye mpira inawezekana Yanga amekumfungaga yule Belouizdad goli 4. Belouizdad ilikuwa goli 4.
Ilikuwa pale kwa Mkapa.
Na zinahitajika 4 hizo hizo. Anaweza. Kwenye mpira bwana usimalize maneno. Kwenye mpira lolote lina mpira inawezekana.
Inawezekana.
Na Yanga akivuka hapa anacheza finali huyu.
Unasema?
Yanga akivuka hapa finali anacheza. Akivuka hapa. Kwa sababu hii ndio mtihani wake huu. Kwa sababu sasa hivi anaumiza vichwa mara hizi mara mbili. Kule ile ya kule akisha yule kule kafungwa na yeye ashinde hapo za kutosha. Kwa hiyo kama mtihani atauvuka, Yanga anaenda.
Kwa unaiona Yanga ikifika finali kama itavuka katika mtani huu?
Na kwa sababu timu si zile zile zinajirudia. Sasa kama Nationals ndio bingwa na kwa mabingwa hawa, si ndio anaitwa naye sare hapo. Si ndio?
Hapa Al Hilal Omdurman wewe.
Alitoa naye sare hapa. Kama bingwa kama yule wa mara zote anatoa naye sare hapa. Mtu kama unampa nafasi ya kwenda hata finali inawezekana kwa mpira. Mimi washabiki wangu tofauti na watu wengine. Nimekueleza kuna mashabiki wa aina hizi. Oya oya. Yaani anasikia tu neno. Hivyo hivyo analibeba. Alafu kuna mfia timu. Alafu kuna mwanashabiki, alafu mtu wa michezo. Mimi ni shabiki mtu wa michezo. Ndio watu hii kitu nawasumbua. Ndio mtu anauliza, mbona sasa unasema hivi? Mimi nasema hivi kutokana na mpira jinsi ulivyo. Mimi sio mfia timu. Mfia timu nyeupe anakuambia ni nyeusi. Yaani timu yake ni bora tu siku zote. Sasa huo sio mpira huo. Umeelewa? Ndio maana nakwambia hivi, Yanga kama atavuka huu mtihani, kwa sababu ni mtihani huu. Tena huu mtihani wa kwenda wa kumaliza form 4. Ili uende form 5. Kama Yanga hapa atawin mtihani, chuo kikuu anaenda.
Mchungaji, nataka nijue ni kwa nini Yanga wanajiamini sana, wanaona kana kwamba wanaweza wakavuka katika sakata hili.
Kwanza Yanga tunacheza Zanzibar. Unajua Yanga kucheza Zanzibar anakuwa anajiamini sana.
Lakini hawajawahi kuvuka goli moja pale Zanzibar. Naona katika michuano tangu mwanzo.
Lakini safari unaona wamejipanga sana. Sasa hivi wamejipanga na huyu anayecheza naye anakuwa hana nafasi. Umeona? Kama hana nafasi mkiongea nao leo vizuri.
Mnawapiga nyingi.
Mnapiga nyingi, si maongezi tu.
Kwa hiyo kwamba wamewapa hela sasa.
Alafu na wachezaji wamewekwa hapa Yanga.
Amempa Ekua.
Usimuona mazungumzo yanaweza kaenda hapa, akaenda vizuri, watu wakashinda.
Kwa hiyo inawezekana kuna mambo yanazungumzika chini hapo.
Hakuna kitu ambacho kinashindikana juu ya jua. Mkikaa mkielewana mambo yanaenda. Umeona? Haya mambo watu hawajajua. Yanga anataka aende robo finali, wewe huendi. Sasa ukimbania unakuwa una roho mbaya.
Kwa hiyo hii kauli wanaoitumia kwamba hii mechi itaisha kikubwa, ndio hii kikubwa yenyewe.
Unaona mazungumzo labda yashaenda. Na Yanga hapa kama inawezekana labda kama atapata ushindi kwa mechi hii, sisi itatupa tena wakati mgumu sana Simba.
Ita maana mnaweza mkashuka rank.
Wakati mgumu sana. Hata mazungumzo tu mtaani yatakuwa sio mazuri kwetu.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Hivi unaambia Yanga akienda robo finali hali itakuwaje? Alafu sisi hatukwenda. Kwa hiyo Yanga inabidi asiende.
Kwa hiyo mnatakiwa mfanye chini juu Yanga siende.
Kwa sababu Yanga asipoenda hata sisi tunazungumzika. Yanga akienda sisi hatuzungumziki. Hujaelewa. Hivi pale imetokea pale Yanga anashinda ndani alafu kule jamaa kakandamizwa na National. Yanga unawajua mfi mchezo. Kwanza wanapokuja hapo kuna wengine watakiwa mtumbukia baharini.
Mchungaji.
Mimi sinakwambia.
Kwa nini sasa unakuwa na wasiwasi hivyo?
Yanga wana tambo kwanza, hata waandishi wa habari. Kuna waandishi wa habari wanajua kuipamba Yanga. Na watu wa kawaida kawaida watatusumbua kweli kweli. Kwa hiyo hapa ngoma inatakiwa jamaa atafute sare tu, atapa sare nda.
Kwa kinachotakiwa kufanyika kwa upande wenu sasa, nataka mfanye nini sasa?
Warudi wakiwa wanyonge.
Ili Yanga.
Sisi hatutaki tufanya chochote, kumfanyia fitina mtu mweza kimataifa sio vizuri. Ni kumwacha, ila sisi tunatamani Yanga asiende. Sababu akienda tutaloa mno. Hata matatizo yetu huko yanaweza kaanza upya.
Sio kwamba mumuombe na yeye aende kama ambavyo nyinyi mmekuwa mkienda.
Hapana, Simba na Yanga hamna kuombeana. Simba na Yanga ni ubaya ubaya tu. Sasa Yanga ukimwombea mazuri wewe utakaa wapi? Yanga ashindwe kwenda, usimeelewa? Akishindwa kwenda tutaonekana tumefanana. Akisema naomba na umeenda wapi?
Kwamba
Sasa papa Yanga kaenda. Yaani atakutishia kwenye ligi na atakutishia kule. Sio, unanielewa vyote viwili. Hata hiyo tarehe 30 atakwambia wewe nini? Mimi nacheza mechi za kimataifa bwana. Na ligi niko huku. Wewe unanitishia mimi na kufunga za kutosha. Kwa akitolewa unajua mmelingana mko sawa.
sio kwamba akitolewa anakuja na hasira moja kwa moja kuja kukufunga wewe.
Ndio nakueleza sasa hivi. Hapo kuna faida ya vitu hivi. Akitolewa tutakuwa tuko sawa. Umeona? Na akishinda atalewa sifa. Tarehe 30 tunamfunga, tarehe 1 tunamfunga.
Kwa hiyo kuna faida sasa.
Vyote hivyo hapa, yani chochote kile kitakachotokea sisi kwetu ni faida. Kwa sababu naye akitoka kule atatoka mbogo huyo. Kwamba nimetolewa nguvu nielekeze. Lakini akiendelea na mashindano nguvu nyingi ataipeleka mechi ya kimataifa. Kwa hiyo tunaweza kumkandamiza za kutosha. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo na akitolewa tena nako ni shida nyingine. Kwa hiyo hakuna jema kati hapo.
Lakini Yanga kama akitolewa watakuwa kuna cha kumdai engineer.
Lazima adaiwe. Timu ipeleke robo. Haja kuipeleka timu robo, ipeleke robo. Robo.
Nusu finali bado anadaiwa, bado hamna kitu alichofanya engineer. Mpaka ipeke timu robo nusu. Na utasema kweli naam. Hayo peleke finali. Na utasema naam, kweli engineer kuna kitu.
Kashaifikisha timu finali ya kombe la shirikisho na robo CAF pia.
Yeye ni shirikisho. Ngoma kila bingwa ndio kuna wanaume kule. Kule ndio ipeleke timu robo, ndio sema kweli engineer mwalimu. Mtu kweli. Yule bwana ni kiongozi. Engineer. Ila kuna vitu vinamkwamisha yule kutokana labda na yule bwana ni kakaumwa kwa kiongozi. Umeelewa? Ka improve CAF pamoja na wapi? Na FIFA. Sababu CAF ulimwona anafaa na FIFA akamwona anafaa. Kupewa hata zile kamati tu una kitu. Umeelewa? Kitu anacho. Sasa kinachomsumbua yule bwana sasa hivi, ile hali nilikuwa nimemwekea mwanzoni ni tofauti na sasa hivi. Mwanzoni alikuwa na ile hali nilikuwa nakwambia mimi nilikuwa nampendea. Lakini sasa hivi kabadilika.
Injinia kabadilika sasa hivi.
Mbona unanielewa lakini?
Amekuwaje sasa?
Engineer yule alikuwa Yanga Afrika CAF, kitendo cha kupelekwa tu FIFA, engineer kabadilika sana, sio yule tena.
Ni kama na roho nzuri sana au kafanya nini?
Yani kabadilika, yani ile hali aliyokuwa nayo mwanzoni sasa hivi tofauti.
Mtendaji wake wa kazi.
Sasa sijajua anavyoendelea ndo atakuwa hivyo au inakuwa vipi. Yule engineer alikuwa anamsifia kila siku. Sasa hivi kabadilika.
Kinachokufanya mpaka uone kabadilika ni nini sasa?
Mimi sinaona tu vitu, kuna vitu vingi sana vimebadilika. Engineer sio yule. Alivyoenda FIFA tu, sio FIFA kuna vitu gani? Alivyoenda FIFA tu ndo alipobadilikia hapo.
Anakuwa busy sana au anafanya nini?
Acha ubize. Yaani hata ile roho aliyokuwa nayo ile sio ile. Engineer kwa mtu bwana.
Kwani tofauti yake ni nini sasa mchungaji?
Yule jamaa.
Watu watashindwa kuelewa hapo.
Utofauti mimi nimeuona na anavyozidi kwenda juu ndo utofauti unazidi kuonekana. Hasa sijui labda utofauti alikuwa anafanya vile ili aonekane, sijaelewa. Sasa hivi engineer kabadilika tena.
Kwamba aongei na watu afanyeje?
Bwana, si nikueleze vipi unaweza kunielewa. Engineer alikuwa CAF na Yanga Afrika wa miaka miwili sio huyu. Sio huyu. Kuna mabadiliko makubwa sana. Hasa sijui ni majukumu au ni vipi. Na majukumu yakizidi tutampoteza kazi kabisa.
Anaweza akawa rais wa CAF tena.
Ikawa ndio jumla muone tena.
Umeona leo
Yule jamaa mwamba. Jamaa yule kijana yule, si kijana. Vijana nishakwambia vijana wana vision. Hao vijana wana maono. Hao vijana wana ndoto. Ushaufisha umri ambao sio kijana, huna ndoto, huna vision yoyote. Sasa una ndoto ya nini tena? Ushamaliza. Kwa hiyo yule ana ndoto, ana vision.
Labda katika uongozi wake walionao sasa hivi unaweza ukawasaidia Yanga kuvuka kwenda hatua ya robo finali
Sio Yanga, taifa.
na taifa kusaidia pia.
Anza kwa sababu yule baadaye anaweza kugombea CAF, apata FIFA. Hata shida yake Uyanga ndio unamsumbua. Atoe Uyanga. Kwa kaenda kule akasema eti Simba ina matatizo.
Sisi ndio timu ya nyumbani anaijua.
Mambo nyumbani tutazungumza vipi? Yule kinachomsumbua, yani anafanyanga vizuri, anachosumbulia sehemu moja. Aache ule Uyanga. Uyanga ule ndio unamharibia.
Lakini sasa anatolea mfano kitu ambacho anakiona.
Zingine za kutolea mfano hana mpaka atole nchi yetu. Sasa Msumbiji huko. Anatolea mfano nchi yetu. Yaani ndio hivi vitu ninakwambia hivi. Engineer kinachomsumbua ndio hicho. Uyanga. Angeacha Uyanga angekimbia zaidi hapo. Na mimi nampa usia. Engineer acha Uyanga utoe. Sasa ushakuwa mtu mkubwa. Kwa sababu unaonekana CAF na FIFA kwa fair play.
Lakini tangu aingie kwenye uongozi Simba nyinyi hamjawahi kufaidika naye kitu chochote.
Nani?
Engineer.
Inawezekana tunanufaika, inawezekana katika si kamati zile ambazo wapo. Si vilabu vyote. Inawezekana tunanufaika, huwezi kujua.
Sababu yeye ndio alianzisha swala la kusema timu ikiingia kwenye makundi na yenyewe ipate kiasi fulani cha fedha.
Kama alisema hivi na ikawa ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Na pale ndio wanapoonyesha kwamba ni kiongozi. Umeelewa? Ila namrudia tena, Uyanga uache, utakuharibia.
Utamharibia.
Ulishaanza vizuri. Uyanga uachane nao. Unapokuwa CAF FIFA mambo ya Simba unazungumzia nini na kuhusu nini, tuachane nayo. Sehemu za kutolea mifano ziko sehemu nyingi.
Sawa sawa.
Nenda Botswana, nenda wapi huko, usitolee mfano Simba. Yaani nyumbani kwako unataka unaona mfano tena. Kwa ndio vitu kama hivyo.
Tumalize na hii. Nataka kuongelea kuhusiana na mechi ya kesho ambapo Yanga Simba wanaenda kukutana Stade Malien pale Benjamin William Mkapa.
Simba hawana cha wanachokitegemea pale zaidi tu wanatafuta heshima.
Hatuna cha kupoteza.
Hakuna cha kupoteza.
Yaani sasa unaenda kupigana na mtu ambaye unachopoteza, unampiga cha kutosha kwa sababu nikipigwa poa, nikishinda fresh. Kwa hiyo sisi kesho ni kujilipua. Hata kusema tu nilinde, ulinde utafute lini. Kwa hiyo sisi kesho ni kucheza tunavyojua sisi. Mimi nikupe mfano. Simba alienda mpaka half time na ngongo goli 3 na Yanga. Timu iko chini ya Abdalla Kibadeni. Wakaenda half time. Walipoingia mle ndani Kibadeni akamwambiaje, nyie mkitoka chezeni mnavyojua nyie, sisi tushachoka. Sasa unajua leo tunafungwa nyie. Ha, wakaingia Yanga wakarudisha zote. Na Yanga kidogo kidogo akakosa. Tumetoka taifa hapa tunashangilia. Kwa hiyo sisi kesho hatuna cha kupoteza. Chochote kitakachotokea sisi fresh tu. Ila kesho tungetamani tulinde heshima, tushinde hata mechi ya kesho. Angalau ionekane katika mashindano tumeshinda hata mechi, tuna point 5. Hata ni wa mwisho sawa, lakini tushinde mechi ili tupate heshima kwa mechi ya mwisho tulishinda.
Mmekuwa mkisema vibaya kwamba nyie ni wagawa utamu. Pengine kesho tutarajie kuona hiyo aibu inaondolewa kabisa na Simba mnarudi kuwa kwa Mkapa toki mtu.
Ndio.
Inaweza kujitokeza.
Kesho tunaanzia kesho. Kesho ndio kusafisha kesho. Tunasafisha, tunashinda mechi ya kesho na mambo yanaenda. Kesho ni ushindi tu, hamna kitu kingine tena.
Ni ushindi.
Yeah.
Nguvu kubwa, lakini sasa hivi mnaelekeza NBC.
NBC.
Pengine ubingwa mnaweza mkauchukua msimu huu.
Huku dalili zipo. Kwa wachezaji waliokuja ubingwa unaonekana huko mapema. Simba anabeba ubingwa mwaka huu. Mimi nakwambia kwa kuanzia tunaanzia na Yanga. Tushampiga Yanga yule. Tayari tu.
Jibu kamili nitaipata kwa tarehe 1.
Tarehe 1. Yanga tushaanza kumkandamiza kutosha. Sababu Yanga kama atakufa 3 au 4, hii itatupa picha nzuri sana kwamba tunakoelekea kuzuri. Kipindi hiki kinahitaji utulivu. Ili hiyo Simba yetu tunayoitaka inahitaji utulivu. Pande zote, pande ya huku, pande ya kule, zote zinahitaji nini? Utulivu. Sasa hivi pasiwepo na upasuko. Yaani upande wa huku na upande wa huku inabidi uungane uwe kitu hiki, kitu kimoja ili maisha yaende. Lakini ukiendelea kutengana hivi haitaleta picha nzuri. Na mimi yote niliyosema siku ni kwa ajili ya kujenga. Sikusema kwa ajili ya kufanya yote, ni kujenga Simba yetu. Si umeelewa mpaka hivyo? Kwa upande huu wa Mangungu, upande sijui wa Mo, hao wanaovutana wanaofanya nini? Tunawasihi sasa hivi wawe kitu kimoja ile Simba isonge. Na kuna watu tukizungumza hivi wanatuchukulia sio kawaida sana. Na wanachukulia poa sana. Ila tukianza kuzungumza ndio watu wanaanza kushikwa na nini? Na hamaki. Kwamba hawa watu kumbe wanaweza kuzungumza kitu afu watu wakikatikisa. Kwa hiyo tunavyoambia watu kwamba tunaomba umoja, tunaomba amani, Simba iwe kitu kimoja ndio tunachokihitaji. Hii mipasuko ambayo inaendelea sasa hivi haileti tija kwenye timu. Mimi ndio
Lakini msimamo wako bado uko pale pale kwamba shida ipo kwa tajiri Dewji.
sisi tuliyozungumza sio tumeyazungumza. Na kama siku nilizungumza ndio vile vile. Lakini inaonekana kuna mambo yanaenda kurekebishika, mambo yanaenda. Kadi nilizungumzia pale kuhusu kadi, watu wana muda mrefu hawaja kupewa kadi, lakini sio kadi sasa hivi zina mwezi wa 3 zinatoka. Kwa hiyo kuna mambo yanaenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba kwa ujumla ni kwamba leo tulizungumza inaenda kufanyiwa kazi kwa ajili ya Simba yetu. Sisi wana Simba wote ni kitu kimoja. Tunatofautiana pale kwenye mitazamo tu. Lakini mitazamo yote hiyo ni kuleta maendeleo kwa ajili ya klabu yetu. Yeah.
Yaani tumeshuhudia siku ya juzi wakati uongozi wa Simba unatangaza mzabuni atakayesimamia swala la kadi. Wakati wanaposti ile jambo, mwekezaji Mo Dewji alicomment, ile comment ni kama imewastua watu wengi sana. Pengine kile ambacho mlichokuwa mnazungumza inaweza kupitia hiyo comment inaweza ikadhihirisha kwamba kuna tatizo.
Pale ndio mtakuja kwenye wenyewe kuangalia tulichozungumza na kile alichokuja kufanya, ndio mtakuja kwenye wenyewe kupima. Mnatakiwa mpime. Unajua kuna watu wanaweza kukurupuka tu. Ah, wamesema hivi bila kwenda kwenye kiini. Kiini cha tatizo ni kitu gani? Si umeelewa? Mungu si Asumani, na kwa sababu sisi wengine tuliozungumza ni watumishi wa Mungu, haikupita hata siku mbili majibu yakaanza kufanya nini? Yakaanza kuonekana. Ndio kashangaa mtu mwenyewe kama vile ulivyoona. Lakini yote haya ni kuitengeneza Simba. Hakuna mtu ambaye hapendi Simba pale. Wote katika maslahi ya kuipenda Simba. Sasa mimi nawaomba wana Simba wote, narudia tena. Nawaomba wana Simba wote tuwe watulivu kipindi hiki. Game letu na Yanga haliko mbali. Game yetu ni tarehe 30.
Tarehe 1.
Tarehe 1. Ni siku kama ngapi zimebaki? Ni siku kama 20 tu zimebaki. Sasa wana Simba mimi nawaomba tuwe kitu kimoja, tusipate aibu ya tarehe 1. Narudia tena. Wana Simba kote pale walipo, nawaomba viongozi, nawaomba wazee wa Simba, nawaomba wanachama wa Simba, nawaomba mashabiki wa Simba, nawaomba. Naomba kwa kipindi hiki tutulie, tuwe kitu Kimoja kwa ajili ya tarehe 30, tarehe 1. Tarehe 1 haiko mbali, kama siku 20 zimebaki. Ili tuende leo tukamhudumie ipasavyo Yanga Afrika.
Nataka mkamhudumie.
Tukamhudumia ipasavyo hiyo tarehe 1. Na mimi nasema hivi, kufungwa na Yanga sasa hivi ndio mwisho. Tarehe 1 hata ikiwezekana kwa njia yoyote ile. Hata mimi nikiambiwa si nifunge kuanzia siku 7 bila kula. Kama nadondoka nidondoke. Ile Yanga siku hiyo aondoke.
Yanga hii.
Na kwa narudia tena, wana Simba ndugu zanguni nawaombeni. Huu ni kama wito. Tuwe wamoja ili tarehe 30 tarehe 1 Yanga tuwafunge.
Lakini mchungaji, kipi kinakupa ujasiri wa kuzungumza maneno kama haya?
Timu tunayo. Shida muunganiko.
Muunganiko.
Ya, muunganiko wa sisi wenyewe wanachama na wapenzi ndio shida. Umeelewa? Lakini timu tunayo. Experience paka hawa nani
Kuna Petro de Luanda, kuna Express Tunis.
Experience ni Tunisia. Mpaka dakika 45 umeshakula 2.
Ndio.
Hiyo ndio Simba nayokuambia mimi.
Kilichofuata hapo mchungaji.
Kilichofuatia ndio nakueleza sasa, tunahitaji umoja. Nikisema hivyo ushanielewa.
Hapo shida ni umoja.
Una umoja. Ndio nasema hivi tarehe 30 natakuwa Yanga mpaka half time kala 3. Kama tulianza kumfunga Experience de Tunis mpaka half time goli 2, inabidi tarehe 1 Yanga mpaka half time ishakula ngapi?
Tatu.
Umeelewa mpaka hapo? Na uwezo wetu tunao, na mpira mpaka unaisha Yanga kala 5. Uwezo wetu tunao. Hasa una Innocent Olemba una sasa gani? Sio?
Umepata kipimo gani mchungaji mpaka usema kwamba hao wako vizuri zaidi?
Nimejipima kwa mechi mbili hizi ya Angola na hii na Experience. Simba timu tunayo bwana. Mtu asikudanganye.
Lakini mjaweza kushinda mchungaji hata,
Wewe mpaka wakina nani tu wako bado wanacheza benchi.
lakini hamjapata point 3 mchungaji.
Sasa Simba hii ya mauzauza iko hivi. Je, Simba ikitulia? Pili, mtu kama Kibisawala eti siku hizi anaonekana si kitu ndani ya Simba na benchi. Maana Simba imeenea kaka.
Sikafeli.
Si ndio hicho ninachokwambia. Simba amekutana vitu. Kwa hiyo wakina Mwalimu, wakina Innocent Olemba, wakina Guye. Huyu mwingine jina lake linasumbua.
Wewe.
Wewe. Kwa mpira niliouona mechi ya jana, kwa mpira nilioona na wale jamaa
Kwa mechi uliyocheza na KMC?
na KMC, mpira nilioona na Petro de Luanda, mpira nilioona na hawa di Tunisia, Express di Tunisia. Yanga wajishike.
Lakini mchungaji wanasema hivi kweli KMC unaweza kuilinganisha na Yanga?
Nasema hivi ndio vipimo sasa hivyo.
Yanga inacheza na Ahly.
Nakwambia wala ndio vipimo vyenyewe ndio hivyo. Ungesikia vipimo ndio vile, kama mko kwenye mazoezi. Petro de Luanda tumetoka moja moja kwao. Express de Tunisia.
Wanasema na wenyewe sasa hivi hamna kitu mle.
Timu tunaifunga sisi ina kitu. Petro de Tunisia nao hawana kitu. Yote timu tunazifunga sisi hazina kitu. Mpaka half time kala 2. Mimi Yanga naonea huruma tarehe hiyo. Na tunaomba Mungu siku zifike. Na kuna kazi maalum. Umeona bwana? Kazi maalum ya kuhakikisha Yanga siku inafungwa. Hatuwezi kufungwa mara 7 mfululizo. Never, haiwezekani.
Mchungaji, unaliona kabisa kutoka moyoni au unazungumza maandalizi mianza?
Na maandalizi nishaanza. Nishaanza mapema.
Wanakusikia lakini mchungaji.
Nasema wanisikie wasinisikie, Yanga lazima anakufa. Hiyo tarehe 1. Sikize maneno yangu mimi. Yanga tarehe 1 anakufa. Mimi sijawahi kukutambia hivi na kitu ninachokutambia hivi. Alafu nakutambia kipindi ambacho tuna matatizo.
Ndio.
Lakini bado nakutambia wewe usituki tu.
Wewe umesema muunganiko bado kwa upande wa wanachama. Unadhani mpaka tarehe 1 utakaoshaunganika?
Ushaunganika kwa sababu mpaka sasa hivi kuna picha inatuonyesha kwamba tunaelekea vizuri. Kama tunaelekea vizuri mpaka tarehe 1 kwamba tutakuwa kitu hiki kimoja, kama tutakuwa kitu kimoja, watu nawakaribisha waje Benjamin Mkapa.
Moja.
Wataona mambo ninayokuambia mimi. Tunakuja kivingine. Hii kazi naenda kuisimamia mimi. Wewe bado hujanielewa wewe.
Unakusimamia wewe kivipi sasa?
Mimi mwenyewe najua. Kazi naenda kuisimamia mwenyewe mimi. Na watu na mimi napenda watu wanidharau hivyo hivyo. Mtu atauliza wewe kama nani? Ni kama unavyoniona.
Umekuwa ukiahidi kusimamia mechi nyingi mbalimbali lakini
Kuna mechi ambazo nimesimamia nyingi sana nimeshinda. Kuna mechi ambazo nakuja nakwambia tumwachie Mungu. Mingi sana nimekwambia. Mechi ambayo nimesimamia mimi nakwambia mimi tunashinda tunashinda. Yanga anakwenda na maji ndugu yangu. Wewe utakuja kuniambia.
kwa hiyo huu ni wakati wa kulipa kisasi Simba.
Na nitakutajia watu watakaofunga.
Na sasa hivi au?
Sitakutajia leo. Kabla ya siku 3 au siku 5 nitakutajia watu watakaofunga magoli. Yanga anakufa 3 au 4. Utaamini. Unajua sasa hivi ukizungumza hivyo utakuona kama mechi.
Kwa hiyo kisasi kiende.
Mechi hizi subiri hiyo tarehe 1. Na wewe una comment hapo. Unasema mimi sina akili nzuri. Tarehe 1 utakuja kugundua ninachokuambia ni kweli au sio kweli. Yanga anakufa kuanzia goli 3 kwenda juu. Na sio kwamba nimewambia mapema ili mjipange.
Yanga wajipange.
Shughuli mimi naibeba mimi. Wewe utakuja kuona. Wewe utasema mchungaji ulisema.
Utasema ulisema.
Umeahidi mengi mchungaji.
Nilishajua kwamba shida Yanga ilikuwa tusumbua wapi.
Ah, ushajua?
Nishajua shida ilikuwa wapi.
Upande gani mchungaji?
Ah, mimi nilikuwa najua mshajua mwenyewe.
Sasa hivi pengine mnahitaji marefa kutoka nje au